Tunatambua kwamba Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana utani kwa mastaa, and of course sometimes waga anaongea ukweli. Sasa kuna hii picha ambayo aliposti ya Harmorapa kuhusiana na masuala ya Yanga of course, na alikuja kuposti na kuandika kwamba wasanii wote wakubwa nchi hii ni wananchi, ila Harmorapa ndio tumewaachia makolo. Kuna shabiki yake ambaye alikuja kucomment kumuuliza umemsahau na Tunda Man, kwamba Tunda Man ndio msanii ambaye amebakia Simba pia. Akaja kujibu hapa ndio nani, means kama amfahamu Tunda Man na ni msanii ambaye yupo kwenye hii game kwa muda mrefu sana. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria reaction ya Tunda Man baada ya kuonekana Haji Manara amfahamu Tunda Man na ni msanii wa kitambo, kafanya mambo mengi sana, ambao kwamba kipindi cha Neyla, kipindi hiko yani nyuma kabisa kina Chidi Benz wanaiti Tunda Man alikuwa iko kipindi. So kutomtambua msanii kama Tunda Man ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. I don't know, labda Haji Manara alikuwa anaweka utani na alikuwa kama anamtania hivi Tunda Man, cause wote walikuwa Simba pale. Haji Manara alikuwa Simba na Tunda Man yupo Simba mpaka leo hii. Lakini kwa upande wa Tunda Man, yeye ameichukulia hii negative na yeye majibu yake yamekuja kujibiwa kwa aina ya tofauti kidogo. Yeye ameenda mbali zaidi. Of course kwenye interview ambayo ameifanya na East Africa Radio, I think ilikuwa ni kipindi cha FNL na mtangazaji Dula, of course Dula Planet, ambaye alimuuliza kuhusiana na hiyo issue ya Haji Manara kumzungumzia vibaya kwamba mfahamu. Yeye aliichukulia vipi na alipokea vipi? Na of course alikuja kujibu kwa aina yake sana. Nataka umsikilize tu hapa Tunda Man namna alivyoulizwa na alivyokuja kujibu hilo swali ambalo aliulizwa na Dula Planet kuhusiana na issue ya Haji Manara.
Akauliza Tunda Man ndo nani? Hii kauli kwako wewe unaionaje? Ina maana Haji Manara wewe anafahamu au hajamuelewa yule shabiki au Tunda Man? Kwa sababu Tunda Man kitambo tangu nani Leila.
Leila.
Leila. Kitambo mzee wangu na Chidi Benz.
Ina swali bwana nilikuwa nalikwepa sana kujibu, lakini this time ngoja nilijibu tu ili kuepusha. Mimi bwana siwezi kumjibu Haji Manara. Mtu ambaye mke amemshinda.
Yeah?
Mke amemshinda. Mke amemshinda miezi mitatu hajafikisha. Namjibu kitu gani? Mwanangu ana mwaka mzima nyundo na baba zaidi. Heshima ndoa unaijua. Heshima ndoa zipo na mtoto. Sasa kuna mtu kama yule wa biashara hata huyo kileleni afikishi.
Bwana, tuna shukrani sana bwana. Asante sana bwana. Ya East Africa.
So kama nilivyokuambia, kwa upande wa Tunda Man yeye amekuja kuijibu kwa aina ya tofauti kidogo, ameenda mbali zaidi mpaka kuzungumzia mambo ya familia. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo hapo, sifahamu kama Haji Manara alikuwa anafanya utani au kitu ambacho alikuwa anakiongea alikuwa anamaanisha kweli. Kwa sasa hivi ukizungumzia wasanii wengi sana ambao wanapatikana hapa Bongo, wale maarufu A-list artist ambao wanafanya vizuri, wote wamehamia Yanga. Na yeye alizungumza hapa akasema kwamba Simba wamebakia na Harmorapa, na ushabiki akaja kumwambia kuhusiana na Tunda Man. I don't know kama alikuwa anamaanisha au alikuwa anaweka utani tu kati yake. Watu pia wanasubiria kuona reaction ya Haji Manara baada ya Tunda kumwambia hivyo kuhusiana na mke wake Rushaynah kwamba kakaa naye miezi mitatu hajadumu naye, na tunaambiwa kwamba heshima ya ndoa ni kupata mtoto, lakini at the end of the day hatujaona Haji Manara akipata mtoto na Rushaynah, na mpaka leo hii anaendelea tu kumpost huko Instagram na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao. Na tuliona kwamba Rushaynah alimchafua sana Haji Manara, aliita press and of course aliongea vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya ndani, mambo ya ndani kabisa aliyazungumzia Rushaynah kuhusiana na Haji Manara. So Tunda Man ameamua kumchafua kwa staili hiyo, na yeye ameenda kulenga kwenye ukweli zaidi, yani kaongea ukweli sana. Sasa sisi tunatambua kwamba Haji Manara ni mtu ambaye anapenda sana kujibu pale unapokuwa umemkosea au kuna kitu ambacho umekuwa umemzungumzia ambacho kinamkata. Sasa watu wanasubiria reaction ya Haji Manara baada ya Tunda Man kumjibu hivyo pale East Africa Radio. Na Haji Manara sasa hivi yuko busy kidogo, kuna mambo ya Samatta na Alikiba. Of course tunasubiria labda akitoka hapo akikutana nayo tutegemee kuona message ndefu sana ambayo inaandikwa Instagram kumjibu Tunda Man ambaye amezungumza hivyo vitu. Wewe pia unaweza kuniambia hapo, unadhani ni kweli Haji Manara alimkosea Tunda Man au Tunda Man ndo kamkosea zaidi Haji Manara? Lakini pia unategemea Haji Manara atamjibu nini Tunda Man baada ya kumwongelea vibaya hivyo na Kuigusa familia yake, hajapata mtoto. So hivyo ni vitu ambavyo amevizungumza sana Tunda Man kwa Haji Manara.
Nani Leila?
Leila.
Leila. Kitambo mzee wangu na Chidi Benz.
Ina swali bwana nilikuwa nalikwepa sana kujibu, lakini this time ngoja nilijibu tu ili kuepusha. Mimi bwana siwezi kumjibu Haji Manara. Mtu ambaye mke amemshinda.
Yeah?
Mke amemshinda. Mke amemshinda miezi 3 hajafikisha. Namjibu kitu gani? Mwanangu ana mwaka mzima nyundo na baba Heshima ndoa unaijua.
Zaidi.
Heshima ndoa lazima uwe na mtoto. Sasa kuna mtu kama yule wa biashara kata hata huyo kileleni afikishi.
Bwana, tuna shukrani sana bwana. Asante sana bwana. Ya East Africa.
So kama nilivyokuambia, kwa upande wa Tunda Man yeye amekuja kuijibu kwa aina ya tofauti kidogo, ameenda mbali zaidi mpaka kuzungumzia mambo ya familia. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo hapo, sifahamu kama Haji Manara alikuwa anafanya utani au kitu ambacho alikuwa anakiongea alikuwa anamaanisha kweli. Kwa sasa hivi ukizungumzia wasanii wengi sana ambao wanapatikana hapa Bongo, wale maarufu A-list artist ambao wanafanya vizuri, wote wamehamia Yanga, na yeye alizungumza hapa akasema kwamba Simba wamebakia na Harmorapa, na ushabiki akaja kumwambia kuhusiana na Tunda Man. I don't know kama alikuwa anamaanisha au alikuwa anaweka utani tu kati yake. Watu pia wanasubiria kuona reaction ya Haji Manara baada ya Tunda kumwambia hivyo kuhusiana na mke wake Rushaynah kwamba kakaa naye miezi 3 hajadumu naye, na tunaambiwa kwamba heshima ya ndoa ni kupata mtoto, lakini at the end of the day hatujaona Haji Manara akipata mtoto na Rushaynah, na mpaka leo hii anaendelea tu kumpost huko Instagram na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao. Na tuliona kwamba Rushaynah alimchafua sana Haji Manara, aliita press and of course aliongea vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya ndani, mambo ya ndani kabisa aliyazungumzia Rushaynah kuhusiana na Haji Manara. So Tunda Man ameamua kumchafua kwa staili hiyo, na yeye ameenda kulenga kwenye ukweli zaidi, yani kaongea ukweli sana. Sasa sisi tunatambua kwamba Haji Manara ni mtu ambaye anapenda sana kujibu pale unapokuwa umemkosea au kuna kitu ambacho umekuwa umemzungumzia ambacho kinamkata. Sasa watu wanasubiria reaction ya Haji Manara baada ya Tunda Man kumjibu hivyo pale East Africa Radio. Na Haji Manara sasa hivi yuko busy kidogo, kuna reaction fulani hivi ya kibabe kabisa ambayo ameamua kuijibu, na watu wengi wamezungumza kwamba Tunda Man kafika mbali sana tofauti na Haji Manara alivyokuwa anamaanisha. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapa, and of course make sure una subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.